Dada, leo nitakufunga mpaka siku nyingine utakataa kucheza na mimi.
Wewe ni mdogo wangu tu, huwezi kunizidi kwa chochote. Kumbuka nilikwisha kuliona jua kabla yako, na hizi karata nimezicheza sana.
Cleopatra, acha maneno mengi. Uwezo wako ndio utanithibitishia kama unanizidi kila kitu. Ila nikikufunga, nitaamini kwamba kila kitu unachonisimulia ni uongo.
Na kwa nini kudanganya mdogo wangu? Kamila, na hili nalithibitisha kupitia upendo nilionao kwako. Nakupenda sana mdogo wangu. Vipi, naona nipenda?
Dadangu Cleopatra, nisipokupenda wewe nitampenda nani mwingine? Kumbuka wewe ndo ndugu yangu tu, tupo wawili.
Wow, wanangu, hivi ndio inavyotakiwa muwe hivi siku zote, kwa sababu familia bora hujengwa kwenye amani, upendo na furaha. Hata mimi pia najivunia kuwa na watoto wanaopendana.
Lakini misingi ya upendo tulionayo mlijenga nyie wazazi wetu. Hata sisi watoto tunajivunia kuwa na wazazi wenye moyo wa kujenga familia.
Ah, we nimekula mimi.
Umekula wapi wewe?
Wewe ni za kwangu.
Ah, wewe.
Ah, we.
Ah, unanichiti eti?
Hamna.
Ah. Haya bwana.
Cleopatra, Cleopatra, niko jangwani, mbele sioni Cleopatra.
Kamila, leo nahitaji tusaidizane kazi ili tuwahi kumaliza mapema, tupate muda wa kupumzika na kucheza ile michezo yetu. Haya, kati ya kupika au kupiga deki, wewe unachagua kazi ipi?
Ah, mi nitapiga deki. Nadhani mama leo anakula tambi na samaki. Alafu mimi sitoshe bado sijajua kupika. Hivyo utapika wewe.
Sawa, lakini mdogo wangu itabidi uje jikoni ili upate namna ya kujifunza kupika hicho chakula, ili kesho mama akihitaji hivyo vyakula upate kumwandalia. Sawa mdogo wangu Kamila?
Nitapiga deki haraka ili kupata muda nije unifunze. Najivunia wewe dadangu.
Najivunia wewe mdogo wangu. Tukimaliza kazi mapema, vipi unapendekeza tuanze na mchezo gani?
Itabidi tumuulize mama ili apate kutuchagulia. Tena ikibidi tucheze naye, maana toka baba amesafiri uso wake hauna nuru.
Atakuwa anamwaza sana baba. Kusema kweli hata mimi nimemisi sana babangu.
Tunaweza kufanya kazi sasa, maana muda unatuacha na bado hatujafanya kazi hata moja. Changamka, maana mama hajala.
Nisindikize jikoni basi mdogo wangu. Ila wewe.
Chakula cha leo kitamu sana. Aliyekiandaa kama alikuwa kwenye mawazo yangu, amepika kama nilivyofikiria.
Mama, patia nani kaandaa hii?
Atakuwa nani anayeweza kuandaa hiki chakula kama sio mwanangu Cleopatra?
Wala hata hujapatia.
Ni mimi mama niliyeandaa hii meza.
Umewezaje kufanya hivi? Kuandaa meza tamu kama hii?
Mama, ni dada Cleopatra aliyenifundisha.
Wow! Kwa mapishi haya tunaweza tukaomba kazi kwenye mahoteli makubwa na ofa yetu ikakubaliwa.
Mama, simu yako inaita.
Hebu nipe. Halo?
Mama, kuna nini?
Nani huyo amekupigia simu? Kama ni baba, leta tumsalimie.
Wanangu, baba yenu
Amefanyaje?
amepata ajali.
Ajali? Na yuko wapi babangu?
Ameondoka. Ameondoka mume wangu.
Kamila, baba yetu alitupenda sana na alitujali sana, na muda mwingi alijali sana furaha yetu, na ndio maana tuliishi kwa upendo, lakini leo hatupo naye tena. Kwa sasa ni muda wa kutafakari na kujiombea ili tuishi katika misingi yake.
Imekuwa ghafla sana, ni ngumu kuamini. Nahisi kama nimelala na naomba nikiamka ibaki kuwa ndoto. Tena ni ukweli, ukweli mchungu ambao kumeza nashindwa, kutema nashindwa pia.
Hatuna budi kukubali, hatuwezi tukabadilisha chochote. Kikubwa ni kujiangalia na zaidi tumwangalie mama pia.
Tutamkumbuka kwa mema aliyoyatengeneza kwa ajili ya familia yake, na kikubwa zaidi tutailinda amani aliyoiacha.
Tutamkumbuka katika sala zetu na Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburi na apumzike kwa amani.
Wanangu, niko hapa kuambia mnayopaswa kuyajua, maana tumebaki wenyewe. Hatima ya maisha yetu ipo mabegani mwetu. Chochote kitakachotukuta wa kukitatua ni sisi wenyewe. Hivyo basi, wanangu, tunatakiwa kuishi kwa aiba. Naweza nisijitosheleze kwa maneno yangu, lakini kwa mwongozo alioacha baba yenu ukatusaidia kuvuka katika hili.
Mama, tunajua ni wakati gani ulionao kwa sasa na ni maumivu yaliyoje unayopitia. Tunaweza kusema kwamba katika kila hatua anayopitia mwanadamu ni muhimu kuweka kumbukumbu ili siku anarudi asije kupotea njia.
Dada, una maana gani katika mazungumzo yako haya?
Maana yangu ni hii, tunatakiwa kuishi huku tukijifunza ili nyakati ngumu zikija tuweze kuzivuka.
Ni wakati wa kushikanisha nguvu zetu ili kuhakikisha furaha yetu inarejea, huku tukikumbushana kuwa tunazaliwa mara moja na tunakufa mara moja. Kwa hiyo wanangu, Mungu atusaidie.
Amina. Mama, upo chumbani. Cleopatra, tukajipumzishe kidogo.
Kamila, mi bado naona kukaa na mama, au tuende naye tukajipumzike pamoja?
Hapana, nyie nendeni, nitabaki hapa.
Sawa mama.
Umeondoka mapema sana, na kuna vitu ulitakiwa vitolee maelezo kama baba wa familia. Na kubwa kuliko, umeniachia watoto wawili, lakini mmoja sio wetu. Na hili ulitakiwa uliseme wewe kabla ya kifo chako. Sasa akija kugundua, nitamjibu nini mimi?
Mama, mama, kumbe upo huku. Nimekutafuta ndani sijakuona mamangu. Twende ndani, chakula tayari.
Oh, kumbe sawa, nakuja.
Mama, sikuachi. Amka twende.
Kamera iko wapi?
Tayari yupo mezani anatusubiri sisi.
Nilikuwa napunga upepo, kumbe muda umeenda hivi.
Twende tukale, afu baadaye utarudi kupata vitamini.
Sawa.
Cleopatra. Niko jangwani, mbele sioni.
Kitu gani hiki? Hebu ngoja kwanza nisome vizuri. Mbona kama ni hati ya urithi na hiyo aliandikwa hapa chini ni nani? We, kwa kumbe Cleopatra sio dada yangu wa kutoka tumbo moja. Na mbona walifanya kuwa siri mpaka muda huu, wana maana gani? Nikamuonyeshe mama.